Mapacha waliotaka kukuza matiti yao kwa mganga wa kijijini Simiyu Oktoba tarehe 4, inadaiwa waliweza pewa dawa na mganga ili waweze kukuza matiti yao ili waweze kupata kuolewa.
Sini ya
Semekana ya kwamba mganga huyo aliwapatia dawa nyingi watoto hao, na hiyo dawa ikawazidi, ikawa ni sumu ndani yao na wakaweza kupoteza maisha. Ilikuwa ni siku ya majonzi kwa marafiki na ndugu na jamaa wa familia ya Yohana Sanku. Watoto hao umri wao ni miaka 17. Majina ya watoto hao ambaye ni Kulwa akiitwa Pendo Sanku na Doto jina lake Furaha Sanku.
alikuwa na
Na watoto hao waliweza kumaliza kidato cha 4 mwaka 2022. Walikuwa ni wakazi wa kijiji cha Lubale, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Kauli ya mkuu wa wilaya Simoni Simalenga akitaka jeshi la polisi kumsaka mtumiwa huyo ambaye ni mganga na aweze kuchukuliwa hatua.
Aya akitaka
Mkuu wa wilaya Simoni Simalenga alisema hiyo ni kesi ya mauaji aliyoweza kuifanya huyo mganga popote pale na aweze kupatikana.
asa
Mwenyekiti wa kijiji cha Mubale Seburubungwa alitaka waganga wa kienyeji waache kutibu magonjwa wasiokuwa na uwezo nayo.
male
Baba mzazi alisema ya kuwa hakujua chochote kinachoweza kuendelea juu ya watoto wake, maana walikuwa ni wadogo sana, hakufikiri hata kama hayo yangeweza kutokea.
baba sana
Serikali imezungumza ya kuwa tuweze kuangalia hawa waganga, tunaweza kuwaendea, ni wengi wanaopoteza maisha.
ea
Asante, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa ulimwenguni. Asante, mtangazaji wako Yasini.